Ati ati
Sana. Na tazama, wewe umekuwa kwao kama wimbo mzuri sana wa mtu mwenye sauti ipendezayo,
kama alafu ati wimbo mzuri wa mtu mwenye sauti
ipendezayo.
Hao ndio Wakristo wa siku hizi. Inakuwa kama kawimbo kazuri. Yaani mtu anaposikiza anasema huyu naye hapo ndani watu, hiyo kanisa watu wanatoa mafungu bwana na wanafundisha vizuri. Yeye yani hajakuja kwa ajili ya kujifundisha. Ama mtu mwingine anakuja hapa kwa ajili ya mtu fulani. Kama huyo mwalimu fulani hayuko, hiyo kanisa inaboa, hata mimi sitaki. Hao wengine hawafunzi vizuri. Wewe inafaa kwanza hivi. Kitu ya kwanza kabla uanze kulaumu mwalimu mwenye ako hapo ndani, hebu nisomee 24:45 Luka. Yaani inafaa kwanza kabla uanze kulaumu mwenye ako hapo ndani useme hafunzi vizuri. Na kitu ya kwanza wenye wanalaumu hawafunzi vizuri, yeye hata hajaifunza mtu. Najua siku moja nilienda huko hiyo kanisa ya Jacaranda, nikapata watu wana Biblia lakini kufungua Biblia hawajui, wanaangalia kwa simu. Yaani yeye anaacha Biblia hapo, ukisoma andiko mtu anachukua simu amefunga Biblia. Sasa nikataka kuwapima, nikasema kila mtu anunue neno la Mungu juu. Hawakuinua simu, wanunua Biblia. Fungua katika neno la Mungu sehemu fulani sehemu fulani, wakaweka Biblia, wakafungua simu. Unaona wale watu, na nikasema hiyo siku kama hatujatoa roho ya unabii, mtu asikae na simu yake, kila mtu ape jirani yake simu yake. Ile ndio na ile ndio nimeona hii klasi pia nafaa iwe hivi. Ukifika hapa kama sio roho ya unabii, unapea jirani yako simu yake. Tukisema roho ya unabii unarudishiwa. Kwa sababu mtu hii Biblia hajui kufungua. Hajui. Sasa wacha niulize mtu swali. Wacha niulize mtu swali. Shida sijui majina. Wacha niulize random. Wacha niulize huyu mtumishi kwa sababu ako karibu. Mtumishi, kitabu cha Esther kinapatikana baada ya kitabu gani?
Esther. Esther iko karibu mbele ya Ezra. Nehemia, Ezra, Nehemia, hiyo then Esther.
Hadi?
Hapo karibu na Nehemia hapo ndio iko hapo kwa Ezra.
Iko nyuma ya fungua nyuma ya Nehemia kama kuna Esther hapo.
Sio nyuma.
Mbele.
Sio nyuma, ni mbele ya.
Mbele ya Nehemia. Fungua mbele ya Nehemia kama kuna
Mbele ya Ezra, mbele ya Ezra, mbele ya Ezra.
Sawa. Hii imeisha. Soma andiko. Mwenye swali aanze mapema, sawa?
24:45 Luka.
Naam.
Biblia inasema, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Naam. Yesu ndiye anayefunulia watu akili wakaweze kuelewa nini?
Maandiko.
Sasa kabla wewe pia hujaanza kulaumu, kitu ya kwanza omba Yesu akufunulie akili uelewe nini?
Maandiko.
Si kwa kusoma tu. Si kwa kusoma tu, mpaka Yesu akufunulie akili yako uelewe na maandiko.
Maandiko.
Na huwezi elewa maandiko tu. Najua saa hii ukisoma Luka 8 mstari wako wa 11 ama wa 13 ama Mathayo 13:20. Najua watu saa hii kama kuna kitu wanatafutana naye ni pesa, wanashughulika na mambo mingi mpaka hata mtu mwingine kuomba. Mtu alilala kwanza akaamka saa 6 akakumbuka si kuomba bwana. Yaani alifika kwa nyumba late, akawa amechoka, akalala, akasahau kumbe sijaomba. Sasa ameshindwa niombe ama nirudi nilale.
Mwishowe anasema hata Mungu anajua nilisahau, acha nilale. Yaani Mungu amefanya juhudi, amekuamsha akukumbushe hujaomba. Tena bado unasema anajua. Ukiamka asubuhi sasa, kwa vile bosi yako anakukimbiza, umelala saa 6, baada ya kuamka saa 11, umeamka saa 12, umechelewa. Unavaa jacket kwa njia ukienda. Utaomba saa ngapi? Lazima watu wajifunze. Kuna mambo ambayo baada ya kuachana na viongozi vipofu wa vipofu, unapofika kwa Yesu, unapofika kwa mwalimu Yesu, mpaka lazima kuna mambo ambayo atakufunza kwanza. Baada ya kutoka kwenye mnyama, lazima tujifunze. Hii sanctuary iko pale. Ja, watu wengine wanaonanga hiyo ni kama picha tu tumeweka pale sinema. Hiyo si sinema kwa watu ambao ni wageni. Hasa kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Mathayo 5, Mathayo 5, nisomee mstari wake ni wangapi? Ni wa pili.
Biblia inasema, akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Naam. Naam. Ati twende. Heri walio maskini wa roho, maskini wa roho. Najua sasa tatizo ni, wacha niwaambie, usikubali ukuwe maskini pande zote. Usikuwe maskini wa roho na wa dunia. Sasa mtu mwingine ni maskini wa dunia na ni maskini wa roho. Unaona hapo ni mtihani. Hiyo ni mtihani. Yaani Biblia inasema heri maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni. Mbona ufalme wa mbinguni unakuwa kwa maskini wa roho na huyu mtu ni maskini? Mbona? Mbona hawa maskini ni wa roho ndio, lakini Yesu anawaambia ufalme wa mbinguni ni wao. Mbona? Hiyo ni swali nimeuliza. Usifikiri ati nimeweka doti kuna continuation mbele. Hiyo ni swali. Kwa sababu inasema heri maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Watakuwa aje na ufalme na ni wa maskini wa kiroho? Hiyo ni swali nimeuliza, tafadhali. Mtumishi, ikifika kama imefika na nusu, tunaingia kwenye maswali.
Imefika tayari.
Ishafika. Basi sitaendelea kupita hapo. Sitaki niguze mambo mingi. Mimi nilikuwa nataka tu kuweka hiccup kwa mambo ambayo watu wamefunzwa na kutia tu moyo watu wanapokaa katika kweli. Watu wanapokaa katika kweli haikupasi tu. Unajua last Sabbath kuna somo tulifunzwa hapa ati kuna watu wengine hawajui talanta zao, watu wengine wanajua kwa kupitia kwa mtu mwingine. Ati kupitia kwa mtu mwingine ndio unajua talanta yako. Sasa kwa leo kupitia kwa nani wewe umejua talanta yako? Nani anapeana talanta? Si ni Mungu? I think what mwenye alifunza alisema kila mtu anapoenda kwake ajihoji, ajue talanta yake ni gani. Ambie jirani yako talanta yako ni gani.
Talanta yako ni gani?
Mwambie.
Zangu ni mingi sana, lakini moja ni music hiyo ya kuimba yako.
Sasa mwingine ako na jirani yake na muongelesha. Mtajuana lini?
Na yako ni gani? Na yako ni gani?
Unajua mimi nimekuja kugundua shida ya wana matengenezo, eh? Tumekuwa kwa kanisa sisi wote miaka 3. Lakini kwa mtu mwenye tumekuwa naye miaka 3 hata namba yake hana. Ukimuuliza ako wapi, anashika hata namba sina. Na umekaa naye miaka 3. Mnaongea baada hata mkiwa lunch unauliza mwenzako, huwa unatoka wapi bwana? Nimekuwa na muda mrefu. Mnaongea. Sasa wewe umekaa na mwenzako hapa ati uko kwa ukweli na umjui. Ni ukweli gani unataka ujue? Na umekosa kujua mwenzako mwenye ako karibu. Hii hakuna ukweli unataka kujua.
Na mtu mwingine anakupea namba, ukipiga simu akisikia ni wewe anashtuka anakata. Hakutarajia. Na kuna wengine mimi nakutananga nao. Unajua mimi nakuanga hii town kila mara. Nakutananga nao. Na mimi nimekuja kugundua wana matengenezo, wana matengenezo kwa Sabato peke yake. Sabato tu. Yaani ukimuona vile ametulia kanisani, unamuona huyu hata hana mziki, ana Biblia. Yaani ukiona mzee vile ametulia ni mtakatifu kuliko Paulo. Lakini kutana na yeye, wacha nikwambie, ukitaka kujua msabato, kutana na yeye Wednesday. Kutana na yeye Wednesday. Hizi siku zingine wachana naye. Sabato atakudanganya. Kutana na yeye huku Thursday ukiwa tu umeshtuka. Najua tunakutanana na mwenye swali. Mwenye kuna swali. Kama wewe ni mgeni, kuna jambo uliingia hapo ukafunzwa hukuelewa, uliza saa hii. Mike ifanye kazi. Mike ifanye kazi. Swali. Najua uliza swali, hata la ndoa uliza. Najua watu nimekuja kugundua maswali ya ndoa haulizani, wanaogopa. Usiogope. Uliza tu.
Hii swali yako nikiuliza ita
Nilikuwa nauliza hivi mtumishi,
Uliza darasa.
Nakuuliza kuna swali nilikuwa nauliza. Nauliza Magog ile umetuelezea. Gog na Magog tueleze nini?
Ati? Ati nini?
Gog ile Gog na Magog umeuliza utuelezee ni gani?
Oh. Mimi ni kujibu. Mimi sijui. Sio ni genuine hizo, ni genuine answer. Si ndio? Unajua watu wengine wanapita kando kando, nitakufanyia utafiti, mimi sijui.
Nisaidia
Mimi sijui. Lakini Gogu na Magogu haina maana yote katika hali ya wokovu. Kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Yeremia, najua Yeremia pia alitaja. Yeremia pia alitaja. Alitaja si ni Yeremia ngapi? Si nilisema mimi kama Filipo nikilemewa Paulo mpaka ajue hii andiko, mbona nyinyi akina Paulo mmekaa tu? Simtafute hii andiko katika Yeremia iko. Hata katika roho ya unabii Ellen G. White ametumia, lakini hajaitumia kueleza meaning ya Gogu na Magogu. Gogu na Magogu, kama kwa elimu yangu ile kidogo, ni naitwaje? Hebu soma hiyo Ufunuo ni 20:10 na ngapi?
21:8.
21:8. Na mtafute katika kitabu cha Yeremia iko Mzembi, hiyo kazi fanya bwana.
21:8.
Utanikalia hivyo. Naam.
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi.
Naam. Safi.
28.
28.
Naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari.
Naam. Gogu na Magogu ni wale waovu ambao wamesazwa baada ya watakatifu kwenda mbinguni. Ni hivyo tu. Sasa tena nimeeleza, utaona mtu tena anasema hapana, na mlikuwa mmeshinda.
Umeelewa? Pea huyu mtumishi aongeze kitu.
Hata mimi nikijaribu kuelezea kidogo.
Naam.
Gogu na Magogu, wakati hapo tunaambiwa wakati shetani amekusanya watu wote, ndio hiyo inaitwa Gogu na Magogu, kwa sababu ni waovu wakienda kupigana na waliofanya mema, yani watakatifu. Kwa sababu hata tukisoma ikielezewa na Ezekieli 38 verse 1, neno la Bwana likanijia kusema, Bwana, kaza uso wako uelekee Gogu na nchi ya Magogu.
Naam. Najua hiyo jina mimi nilipokutana nalo mara ya kwanza.
Uko na dictionary?
Nilikutana na Magogu. Kwa sababu Magogu inaanzia katika kitabu cha Mwanzo. Na ukisoma utakuja kupata kwamba kwa wale watu wenye watahusika katika vita za watakatifu, wala ambao watakuwa katika mji wa Yerusalemu, Biblia inawaita kama Gogu na Magogu. Na ile Gogu, mama Gogu, ukisoma vizuri yanaelekeza kwa kikundi fulani ambapo hakikubali kweli, lakini kikafanya nini? Kikaangamizwa. So kuna tu wale ambao wamekataa kweli tangu mwanzo. Kwa mfano, mimi natoa mfano, usininukuu vibaya. Kwa mfano, Waislamu wamekataa Yesu kuwa mwana wa Mungu, na Yesu ndiye anayepeana uzima. Hao wanafananishwa kama Magogu. I think tumefika pale. Mwenye ako na nyongeza ataongeza. Kama kuna swali lingine utaongeza. Ongeza.
Nilikuwa natafuta tafuta hapa. Naona hiyo ni inaambiwa in the Bible the names of enemies of God's people, Ezekiel chapter 8 9.
Verse 2 pia.
Gog is apparently a ruler from the land of Magog. While in Revelation 20 verse 8, Gog and Magog are nations under the dominion of Satan. Ona.
Naam.
In medieval legend, opponents of Alexander the Great living of the Caucasus, two giant statues standing in Guildhall, London, representing either the last two survivors of the race of giants supposed to have inhabited Britain before Roman times, or Gog Magog, chief of the giant, and the Cornelius, a Roman invader. Sasa hasa inamaanisha ile ya Revelation, a nations and dominion of, yani nations ziko under dominion of Satan.
Sasa mimi nimetoa mfano wa Uislamu. Nimekosea kweli? Oh, msinipige mawe lakini. Sasa mwenye ako swali lingine, kuna dakika ngapi kwanza? Kuna dakika 17. Hizo ni mingi sana kwa maswali. Ana maiki huko nyuma.
Happy Sabbath. Happy day. Swali yako iko kwa ule mnyama wa Ufunuo. Tunaambiwa vichwa ako nazo ni 7, pembe ndizo 10.
Naam. Naam.
Hapa kwa hizi vichwa kuna kuanga na kizungumkuti kidogo.
Naam.
Kuna wale hiki kipindi tuko wanazipeana kama inji za sasa hivi venye tuko wanapeana the superpowers, but according to the book of Revelation, hizi vichwa 7 ni gani?
Naam. Naam. Vichwa 7. Wewe unaelewa aje?
7. Ni swali kwa darasa, tuelimishane kwanza.
Je, tunaanza na wewe yani kujibu.
Kwa uelewa wangu, tukizingatia vile zimeelezwa kwa Ufunuo na pia part of the book of Daniel, hizi vichwa ni za mnyama mmoja.
Naam. Naam.
Kulingana na unabii, tunaambiwa mnyama anasimamia Ufalme.
Naam.
Kwa hivyo ni kumaanisha ni ufalme mmoja. Ikija ni mnyama wa pili, hizi vichwa ziko kwa mnyama mmoja. So tukizingatia hiyo ufahamu kidogo ninayo, hizi vichwa saba ni gani?
Aha. Sawa. Hiyo mnyama ako hapa kweli? Enda yule mnyama ulimchinja ama alienda wapi? Hayuko hapa. Sasa ameuliza swali ati wanasema najua tulikuwa na falme. Si ni falme ni nne? Falme wa Babeli ni wa jiji Medo-Persia na ama Kirisi kwanza. Medo-Persia, Kirisi na nani? Najua Rome, hilo jina Rome unapoliona akili yako iseme ni Italy. Toa hiyo mawazo kwanza kama ni Italy. Sio hivyo vile unafikiria. Rome ilikuwa inaashiria utawala wote wa Europe mzima. Hiyo ni Europe mzima, sio Italy. Licha ya kwamba saizi ukisema Rome siko Italy. Hapo tu ilikuwa inatumia kwa sababu kwa mfano vile Yerusalemu ilikuwa imewekwa katikati ya mataifa, si ndio? Sasa hii Rome iliwekwa kuwa kama makao makuu ya huo ufalme. Sasa kwa sababu Rome ya kipagani ilikuwa na ufalme kabla hii imetoka haijainuka, walikuwa na ufalme 10. Yaani Europe ilikuwa na ufalme 10. Baada ya hii pembe ndogo kuinuka, sikusome tu basi. Sikusome tu Danieli 7. Tuanzie tu Danieli 7, alafu tuingie katika, ama tusome tu Ufunuo mara moja. Hata umeleta vizuri. Kuna swali pia nitawauliza hapo darasa. Mmefanya vizuri kuleta hiyo swali. Simsome penye imeandikwa. Wale mnataka tena tutoe andiko na mnajua.
13.
13.
Msomaji.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10.
Naam. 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 Ati juu ya pembe zake ana nini?
Vilemba 10.
Huyo mnyama, kitu ya kwanza, yule mnyama anapoonyeshwa ana vichwa 7 na juu ya pembe zake ana vilemba 10.
Na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Naam. Ngoja kwanza tueleze kitu hapo. Biblia inasema ako na vichwa 7 na ako na nini? Ako na pembe 10 na vichwa 7. Unapomtrace kutoka kwa Danieli, unajua Yohana wa Patmo anachukua tu ufalme wa Kirumi kwa sababu huo ndio ufalme utakaotawala siku za mwisho, si ndio? Akaachana na zile falme zingine. Sasa unaporudi katika Danieli, huyo zile tatu zilipong'olewa zikabaki 7. Yaani zikabaki zilikuwa inchi 10 anda utawala mmoja wa Kirumi. Vile nimewaambia Rome all symbols Europe. Ndivyo hivyo. Walipong'oa tatu zikabaki 7. Na huyu mnyama tena anaambiwa ako na ngapi? Ako na pembe ngapi? Ako na pembe 10. Na kwa zile pembe 10 kuna vilemba ngapi? Sasa hapo ni unabii Yohana anatupea. Kwa huu ufalme wa Kirumi kuna wafalme 10 wataka, yani kuna hizi pembe 10 ama kuna itakuja kwa katika falme 10. Na katika zile falme 10, kwa sababu amesema kuna taji. Taji inaashiria nini? Na hiyo mpaka mseme. Taji inaashiria nini? Si mtu azungumze kwa sauti. Kwani hapa ni kutukochea? Si useme kwa sauti. Aya basi wacha mwenyewe ni choose. Naona ni kama haya sasa mimi mwenyewe ni choose.
Taji inasimamia mamlaka.
Taji inasimamia Safi, barikiwa sana.
Mamlaka.
Lakini pia na meaning zingine. Kwa sababu tukienda mbinguni tutapewa taji ya uzima. Yaani itaashiria mamlaka kuu. Sasa wako na taji. Kwa maana si hizi taji, kitu cha kwanza Wenyewe hawajajitawazwa. Kuna mwenye atawapea hizi taji. Kuna mwenye atawapea. Sababu kusoma 17:12 kitabu ni cha Ufunuo. Sasa tena huyu Yohana alipomuona aka advance, kwa sababu wa 13 anaonekana tu kuwa mnyama. Wa 17 anaonekana anaendeshwa na nani? Na mwanamke. Ame advance. Ukisoma 17:12 utasoma hao wafalme ni akina nani? Soma hapo.
Inasema, na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao
Naam. Twende. Ati ni wafalme wangapi? Na Yohana alisema zile pembe 10 ziko na taji.
wafalme. Na
Ziko na vilemba, si ndio? Na nyinyi pia mtu akisema jambo mrekebishe mapema mapema. Sasa nimetaja hiyo maneno yote na umenyamaza tu. Soma hiyo.
zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 10 ambao hawajapokea ufalme bado,
Naam. Ni wafalme? Naam. Hawajapokea ufalme bado.
lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama.
Naam. Tulia hapo. Zile pembe 10 ni wafalme ambao watapokea, kwa sababu si mmefunzwa mambo ya New World Order, si ndio? Nani hajafunzwa hiyo? Sasa wewe nimeuliza tu swali rahisi, nani hajafunzwa umenyamaza? Wakati nitauliza swali au hautalijibu. Acha niulize basi. Job ako wapi? Job. Kwa hapa. Kwa sababu nataka New World Order ni
New World Order ni vile the whole world inatumia one currency. Kama ni digital inatumia zote. Kama for example tunatumia dola. Sasa every country in the world itumie dola na inaongozwa na kiongozi mmoja.
sawa. Barikiwa. Sitaendelea sana. Sasa hawa wafalme 10 watapokea ufalme pamoja na nani? Masaa moja pamoja na ile mnyama. Yaani huyo mnyama wa Ufunuo 13, ama huyu mnyama mwenye wana alionyeshwa akiendeshwa na nini?
Na mwanamke.
Kwa sababu watakuwa najua kitu kingine pia watu wanafaa wajue, Rumi haiongozi tu Europe peke yake. Rumi inaongoza dunia mzima, dunia mzima.
Mzima.
Sasa unaposoma Rumi ni kiwakilishi tu cha dunia. Sasa hawa wafalme ndio wameitanishwa na mfalme na ama yule mnyama wa nne, lakini katika mamlaka ni mamlaka inatoka duniani mzima yote. Sasa inapogawanyishwa hizi pembe 10 zinagawanywa kwa dunia mzima, kwa dunia mzima, ili waje waongoze. Najua huyu mnyama ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 17 mstari wake wa 10, hebu mtu asoma hapo.
Biblia inasema, navyo ni wafalme 7.
Naam. Tuendelee.
Watano wamekwisha kuanguka na mmoja yupo na mwingine hajaja bado.
Naam. Naam. Naam.
Naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache.
Sasa ukisoma ile context ati kuna mmoja hajaja bado na atakapokuja itampasa aongoze kwa muda mchache. Sasa ukirudi 17:12, hawa wafalme 12 wa New World Order, hawa wa New World Order, unajua kwa sababu 17:10 inamuita kama mfalme, kwa sababu hali itakayokuja baada ya hapo, New World Order ndiye itakayopeana mamlaka kwa mnyama, kwa huyu mnyama aongoze tena, aongoze tena. I think ni hivyo tu. Kama kuna nyongeza mtu aongeze, kama kuna mahali hujaelewa uliza darasa wakueleweshe zaidi.